Yangu usilie, sawa? Usilie Jojo, usilie, siwezi kukuacha, sawa? Unasikia? Siwezi kukuacha binti yangu, umenielewa? Mimi nimeamua kukusaidia kwa kila kitu, umenielewa? Sijui hutakiwi kulia, umenielewa? Unaenda Kenya, Kenya watakupokea, umenielewa vizuri? Usilie sasa binti yangu bana. Jojo, usilie, usilie, sawa? Njoo. No. Usilie binti yangu, sawa? Siwezi kukuacha, Kenya watakupokea, hawezi kukudhuru, sawa? Muziki wako wataupenda, hutakiwi kuwa na uoga. Umenielewa binti yangu? Hutakiwi kuogopa, sawa? Sawa. Mbona vile unalia, unalia nini? Eh?
Baba,
Twende wote. Sasa ina maana kila siku utakuwa uko na mimi au? Eh? Wewe Jojo. Hebu sikia. Jojo. Jojo, hebu nisikize. Kwa nini twende wote? Hebu nipe sababu za msingi. Kwa sababu mimi nina kazi zangu pia. Siwezi kuwa na wewe muda wote.
Baba, mimi nimekuzoea wewe.
Kwa hiyo maana hata ukienda kwenye show hautaimba mpaka mimi niwepo. Eh?
Baba, mimi sijawahi kupenda na mtu yoyote kama unavyonipenda wewe.
Naam?
Sijawahi kupenda na mtu yoyote kama unavyonipenda wewe.
Sawa. Mashabiki watakupenda.
Baba,
Nisikize nikwambie kitu. Jojo. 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 Nisikize binti yangu. Umenielewa? Kenya wanakusubiri. Umenielewa? Nenda kafanya interview, watakuuliza kuhusu muziki wako. Umenielewa? Watakuuliza kuhusu maisha yako na watatamani kujua wewe ni nani. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nenda kafanya interview, alafu ukirudi utanikuta. Sawa? Nakupa gari mbili, unaondoka na hii, unaondoka na ile nyuma.
mimi hata sijui kitu.
Hujui?
Sijui chochote kuhusu Kenya, baba.
Hujui chochote kuhusu Kenya? Si ndio maana nakutuma na walinzi wanakulinda. Mimi nina kazi, ningekuwa sina kazi tungeenda wote binti yangu. Sawa? Lakini unatakiwa ujue kitu kimoja. Sio kila unapoenda kwenye show au unapoenda kwenye interview utaenda na mimi. Sawa? Kuna Pipi Jojo alafu kuna baba yako. Ni watu wawili tofauti. Umeelewa? Wewe utatakiwa uende kwenye show na manager, na walinzi. Umeelewa? Unapoenda Kenya sasa hivi wamekuita kwa ajili ya kwenda kufanya interview, sio? Pamoja na kufanya mambo mengine ambayo utaenda kufanya huko. Mimi kama baba yako nimekupa blessing zote. Umenielewa vizuri binti yangu? Hutakiwi kuwa unalia. Sawa? Umenielewa? Hutakiwi kuwa mimi baba yako nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kila unapoenda, kokote unakoenda. Lakini sio kila sehemu nitakuwa na wewe. Umenielewa? Kuna kazi zangu pia na mimi natakiwa nifanye. Sawa binti yangu? Usilie, sawa? Sawa? Haya, pole. Pole binti yangu, usilie, sawa? Sawa binti. Kuna kazi, ningekuwa sina kazi tungeenda huko. Umenielewa? Nitakupa walinzi, nitakupa gari, uende nazo. Umenielewa? Vizuri, video yako umeshashuti. Umeona mwenyewe ilivyo nzuri. Tarehe moja utaiachia, watu watakuuliza kuhusu video yako, watakuuliza kuhusu nyimbo zako. Umeelewa vizuri binti yangu? Kwa hiyo wewe kutoka sasa hivi kwenda Kenya haimaanishi kwamba utaacha kuwa binti yangu, hapana. Unaendelea kuwa binti yangu, na kule Kenya nakupa ulinzi na ndugu zangu kule na watu wako watakulinda kwa kila kitu. Umeelewa? Na Wakenya wanakupenda, hawawezi kukuzuru. Sawa? Kenya ni nchi nzuri sana, hutakiwi kuwa na hofu. Alafu kuhusu kadi, nakupa kadi zangu zote. Kadi zangu mimi unaweza ukatumia nchi yoyote za visa. Kwa ukitaka kununua chochote Kenya unanunua, sawa? Usilie. Umeelewa? Haya. Nendeni. Fungulie gate. Usilie binti yangu, usilie, sawa? Kwa makini, oya, mkifika pale Namanga, pandishe hicho kidude, msitembee hivyo open, sawa?